Na mimi ninaomba unisikilize na unielewe sawasawa tunapozungumza juu ya how to become a better you na from past to peace. Namna gani unaweza ukaanza safari na ukatembea na ukafika kwenye malengo yako kulingana na namna ambavyo Mungu anakuwazia mawazo ya amani katika maisha yako. Mara nyingi nimerudia tena kusema kuna highest resistance. Inawezekana ukawa na high resistance ambayo imefungwa kwenye mifupa na nyama na utashi wako na hauwezi kusonga mbele. Na kikubwa zaidi kinachotokana na ile upinzani wa ndani ambao upo ni kwa sababu ya masauti ambayo unayasikia kutoka ndani. Na hizo sauti sisi wa theolojia tunaziita ni sauti za mbweha. Na mbweha ni aina ya mbwa ambao wako porini, si wa kufugwa na mwanadamu. Na hawa mbweha wana tabia ya kupiga kelele sana bila sababu. Mtu akitupa jiwe, mbweha anapiga kelele. Huko porini, watu ambao wametembea kwenye mambuga ya wanyama au waliokaa maeneo ya porini huko na wamesikia zaidi ya mara nyingi kelele za mbweha. Ni aina ya mbwa ambao mbwa walioko nyumbani au wanaofugwa kama wa polisi ni mbwa wenye discipline. Lakini mbwa walioko hata nyumbani kwako ni mbwa ambaye anaweza akabweka kwa sababu tu kuna majambazi au kuna wageni ambao wamekuja na harufu ile inawasababisha watoe taarifa. Sivyo walivyo aina ya mbweha ambao kwa Kiingereza wanaitwa fox. Hawa wanapiga kelele for nothing. Hawana malengo katika kelele yao na hawaachi kupiga kelele, na chochote kinachotokea kwao wao ni kelele tu. Akipita mnyama kwa mshindo wanapiga kelele, wakiona moto wanapiga kelele, wakiona moshi wanapiga kelele. Kwa hiyo sauti ya mbweha hauwezi kuiweka kwenye level moja na aina ya mbwa wanaofugwa au wa polisi. Ni speechless. Yaani ni kelele zisizokuwa na maana. Lakini kila kitu ambacho kinatokea mbele ya macho ya mbweha au kwenye hisia ya mbweha, lazima mbweha wapige kelele. Na ndipo tunapozungumza katika kichwa chetu hapa, tunaposema usisikilize sauti za mbweha. Usije ukaruhusu sauti za mbweha, bad voices, accused voices ambazo zinasema na moyo wako. Na mara nyingi kila mara unapokuwa na new idea, ujue kwa hakika mbweha wanakuja kushambulia hiyo idea, na utasikia makelele mengi yakitokea ama ndani yako binafsi kulingana na family blood au line blood ulikotokea au mazingira ambayo umeishi, na hasa yale maneno ya kukatisha tamaa. Hautaweza, haiwezi kutokea. Usiige, usifikiri inawezekana kwa kila mtu. Kama fulani aliweza, wewe hutaweza. Ukikazana ukiweza, wale wanaokuzingira nasema wala sio baraka za Mungu, huyo ni Freemason. Punga mkono wako pamoja nami. Ukajitahidi zaidi, kama ni mdada, basi wanasema umehongwa. Unaweza ukatafutiwa na jina la mume wa mtu kwamba ndiye amekuhonga, kwa sababu hao ni mbweha tu na hawakosekani kwenye jamii ya watu. Ndicho hicho ambacho tunasema how to become a better you. Stop to listen accused voices, criticism ambazo unaweza ukakutana nazo, maneno ya watu na mawazo ya watu. Tena kimbia katika mbio zako. Haleluya! Nenda katika mbio zako. Wazo ambalo umeanzisha, tafadhali na kuomba uende katika mbio zako. Usisubiri wala kusikiliza, wawe ni marafiki, wawe ni watu wa karibu na wewe ambao wanakuambia maneno ya kukatisha tamaa. Mimi nachoongea leo hapa ni maneno ya kukatisha tamaa na kukuondoa kwenye malengo ambayo Mungu ameyaweka, kukuondoa kwenye yale mawazo ya Mungu ambayo Mungu anakuwazia. Na kila mara baada ya maombi, hata ya kufunga, hata ya muda mrefu, ukimaliza yale maombi, unaweza ukaanza kusikia sauti ya upinzani ndani inakwambia haitawezekana, hata kama umeomba. Kwani ni wangapi walishawahi kuomba na hawajawahi kupokea? Tena hata hivyo Umepoteza muda wako. Oh, mara hiki. Wengine watumishi hao wanafahamu, unaambiwa nenda kamuombee fulani, au mtu anakuja hapo anahitaji kuombewa, na wakati unataka kuomba unasikia hiyo accused voice ndani ikwambia, na asipopona utaonekana hauna upako, huna haja kuomba kwa ajili yake, mwache tu, na vitu kama hivyo ambavyo mara nyingi vimekuwa vikiua huduma, karama, vipawa, karisma pamoja na mawazo, hasa zile idea ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yetu.